Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea na misako dhidi ya watu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu na kuwaepusha wakazi wa mkoa wa Mwanza na wimbi la uhalifu unaweza kusababisha hofu kwa wananchi, hivyo kuwafanya wananchi wasifanye kazi zao katika shughuli mbalimbali za kazi zao katika hali ya usalama, utulivu na amani kwa kuhofia matukio ya kihalifu. Taarifa kuhusiana na matukio ya kihalifu na uhalifu tumeendelea kuzipata kutokana na namna tunavyokusanya taarifa hizo fiche zinazohusu wahalifu, kazi ambayo inafanywa kwa weledi mkubwa na askari wetu wa Jeshi la Polisi. Taarifa nyingine kuhusiana na wahalifu tumeendelea kuzipata kutoka kwa wananchi wasiopenda matukio ya kihalifu, na wanafanya hivyo kupitia utaratibu tuliojiwekea wa kuishirikisha jamii ambao unafanywa na Jeshi la Polisi kupitia mikutano mbalimbali tunayofanya katika maeneo mbalimbali ya uelimishaji na kupitia utaratibu wetu wa wakaguzi wa kata ambao pia na wenyewe wanafanya mikutano wakikutana na watendaji wa kata, lakini pia wakikutana na wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji ambapo wanapata taarifa mbalimbali, then tunakutana na kuzifanyia misako. Kutokana na misako hiyo ambayo inahusisha askari wengi wa doria za magari na doria za miguu, ndugu waandishi wa habari, tumepata mafanikio makubwa katika kuzuia na kudhibiti matukio ya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Tumefanya hivyo baada ya kufanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa mbalimbali wa matukio ya kihalifu katika operesheni hizo ambazo zimefanyika kwa takriban ya kipindi cha wiki moja na mpaka sasa bado zinaendelea. Watuhumiwa ambao tumefanikiwa kuwakamata, nitafanya mchanganuo wao kama ifuatavyo. Tumeweza kukamata watuhumiwa mbalimbali wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu wapatao 47. Lakini tumeweza kukamata watuhumiwa mbalimbali ambao makosa yao ni kuingia nchini pasipokuwa na vibali. Watuhumiwa hao pia ni watano. Watuhumiwa wanaojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya wako 51 kwa kipindi cha wiki moja hicho, jumla watu 51 wanaotumia madawa ya kulevya wameweza kukamatwa. Watuhumiwa wa matukio ya mauaji kutokana na kesi mbalimbali ambazo zimeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi wameweza kukamatwa jumla ya watuhumiwa 13, na tumeweza kukamata watuhumiwa matukio ya kuvunja nyumba mchana, usiku na kisha kuiba. Jumla ya watuhumiwa 17 wameweza kukamatwa katika operation hii. Hivyo jumla ya watuhumiwa sasa kwenye hizo operation zetu, watuhumiwa mbalimbali 335 wameweza kukamatwa, ambapo watuhumiwa 133 wamehojiwa na kufikishwa mahakamani na watuhumiwa 202 bado wanaendelea kuhojiwa katika vituo vyetu vya polisi, na uchunguzi utakapokuwa umekamilishwa dhidi yao wataweza kufikishwa mahakamani kutokana na makosa ambayo watabainika kuyatenda. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika misako hiyo ambayo inaendelea, tunachukua nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika mitaa yao, katika kata zao, katika vijiji vyao. Taarifa hizo zitaratibiwa vizuri na zitaingizwa katika mipango kazi yetu kwa ajili ya kufanyiwa kazi, nikiwa na maana kuwakamata wale wote wanaotuhumiwa katika matukio ya kihalifu na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Lakini lingine, nichukue nafasi hii kuwaomba wenyeviti wa serikali za mitaa ambao katika kipindi cha wiki nzima hii tumefanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwabaini vijana wanaojihusisha Na uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya kwa ujumla, lakini vijana wanaojihusisha na matukio ya uporaji wawatolee taarifa kwa askari wetu wa kata walioko katika maeneo hayo, ili tunapopanga mipango kazi yetu ya kioperesheni waweze kufikiwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Sisi Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki tumejipanga kuendelea kutoa elimu kupitia mpango wetu wa ukaguzi wa kata, lakini pia tumeshatengeneza madawati yetu ya uelimishaji ambapo wakuu wa polisi wa wilaya na ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa kupita katika kata ambazo zina changamoto mbalimbali za kiuhalifu na kusikiliza maoni ya watu na kuyafanyia kazi maoni yanayohusu mambo ya kihalifu yaliyopo katika himaya zao. Kazi ambayo inafanyika vizuri, na tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye mikutano ambayo tunaendelea kuifanya wakiwa na taarifa mbalimbali zitakazosaidia kuleta hali ya utulivu na usalama katika maeneo yao. Katika kipindi hiki pia tunachoendelea na operesheni kali, nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, wale ambao si wahalifu, waendelee kufanya shughuli zao pasipokuwa na hofu ya aina yoyote, kwa sababu jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha kwamba linadhibiti uhalifu, linazuia uhalifu katika maeneo yote ndani ya mkoa wetu. Na kamwe hawa raia wema wanaofanya shughuli zao vizuri wasithubutu kujiingiza katika matendo ya kihalifu, kwa sababu operesheni zinazoendelea tutahakikisha kwamba hazikomi hadi pale ambapo uhalifu umeisha katika mitaa yote, katika vijiji vyote. Lakini pia tumeweza kukamata vielelezo mbalimbali kupitia hiyo operation ambayo tumeifanya, ambavyo nitakwenda kuvionyesha, ambavyo vielelezo hivyo ni simu kadhaa ambazo zimepatikana katika maeneo mbalimbali zikiwa wameiba au wahalifu, na nyingine zikiwa zinadhaniwa kuwa ni za wizi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kufanyika. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo nimeeleza katika taarifa yangu ni kwamba operation hii ambayo tulianzisha tangu wiki iliyopita, na kama nilivyosema, operation hii ambayo ni endelevu, tulilenga kukamata watu wanaojihusisha na matukio ya uporaji katika maeneo mbalimbali, hususan katika wilaya za Nyamagana pamoja na Ilemela, lakini pia na wilaya zote katika mkoa wetu wa Mwanza. Katika misako hiyo tumefanikiwa kukamata zaidi ya simu za mkononi 50 ambazo zinashukiwa kuibiwa katika maeneo mbalimbali. Hizi wameweza kukamatwa nazo watu wanaojihusisha na matukio mbalimbali ya kihalifu, yakiwepo uporaji wa simu kwa kutumia nguvu, wakati mwingine kwa kutumia visu, hasa nyakati za asubuhi na nyakati za usiku. Sasa simu hizi zaidi ya 50 pamoja na vielelezo hivi mbalimbali zikiwepo sabuufa vimeshikiliwa katika vituo vyetu. Tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, hususan katika hizi wilaya nilizozitaja, kujitokeza na kufika katika vituo vya polisi vya Kirumba na Nyamagana kwa ajili ya kufanya utambuzi wa simu hizi. Kama kuna mtu alipotelewa na simu, aliibiwa na simu katika mazingira hayo niliyosema, basi afike katika vituo vya polisi na kutoa maelezo ili uchunguzi uweze kufanyika, ikiwa ni pamoja na kutambua hizi simu. Kwa hiyo zipo tunazo kwa ajili ya uchunguzi zaidi.